Mhudumu wa afya ngazi ya jamii Rose Masawe ameungana na familia ya Mama Agnes Zakaria wa Sinoni jijini Arusha kuwaomba Watanzania kumsaidia mama yao matibabu ya saratani ya matiti ili waweze kuokoa uhai wake, kwani hali yao ya kiuchumi ni duni.
Ninaumwa ni saratani ya ziwa, ndio iliyo inayenisumbua upande wa kushoto, ndio inayenipelekesha sasa. Nimekuwa wa upande upande, siwezi hata kitu chochote, hata kulala nalalia ubavu mmoja, lakini nashindwa hivyo hivyo. Ndio niko hapa nikimshukuru tu Mungu, nikisema Mungu utanisaidia. Naomba msaada wa madawa nikaweza niweze kupona na mimi nikawa ni Mtanzania mwingine ni tukajumuika. Mama yetu Rais, unisaidie. Yoyote atayeguswa aseme ngoja nimsaidie Bi Agnes. Nitashukuru na kufurahi.
Esther Francis, mtoto wa Agnes anayemuuguza mamake, amesema kutokana na hali duni imepelekea kukosekana kwa matibabu ya uhakika tangu alipopata tatizo miaka 5 iliyopita.
Mama ameanza na maradhi muda mrefu sana, kuanzia 2019. Lakini kipindi hicho pia hatukugundua rasmi kwamba ilikuwa ni kensa au saratani ya ziwa. Alivyozidi kuendelea kukaa, muda unavyozidi kusonga mbele, ule uvimbe nao ukakua, ukakua. Kuna kipindi tukaenda tukampiga x-ray sasa, tukakuta ule uvimbe ulikuwa umeshakuwa mkubwa. Kikubwa sisi tunachoomba, tunaomba msaada wa matibabu kwa ajili ya mama yetu. Manake tumehangaika sana, huu ni mwaka wa 5 sasa hivi. Yaani hatuna chochote. Manake hata hivyo tumetumia hela nyingi. Watanzania wenzetu na wadau, tunaomba msaada kutoka kwenu ili mama yetu apate matibabu, apate kupona. Maanake bado tunampenda na tunamhitaji. Waziri wa afya, pale popote ulipo, hii habari ikikufikia, naomba umsaidie mama yangu apate kupona, apate kuwa na amani tena, maanake anateseka, anashindwa hata kulala. Ni mtu wa kuhangaika kila siku. Tumejitahidi kuokoa maisha yake sana na hatuna hata kitu tena. Yaani tumebaki hatuna kitu. Hata za kuendelea kumpeleka hospitalini apate mahitaji, apate matibabu.
Mbali na matibabu, mama huyo anahitaji msaada wa hali na mali ili aweze kufika katika hospitali ya Ocean Road kwa ajili ya kuanza matibabu ambayo tangu ameugua hajawahi kuyapata kutokana na ukosefu wa fedha za kufika Dar es Salaam.
Hivi hapa mnavyoona ziwa hili limeshapasuka. Kwa hiyo hana msaada wowote. Akienda hospitali anasafishwa tu na kurudi nyumbani, lakini hajapata yale matibabu yanayostahili. Ametumia tu haya matibabu madogo madogo, hakuweza kufika katika zile hospitali kubwa. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wanaotutazama, wanaoangalia familia hii waweze kumsaidia mama huyu. Ni kweli yuko katika kipindi kigumu, hata watoto wake hawana chochote, wamepambana, imeshindikana.